Tunapenda kuwapa taarifa fupi ya ziara ambayo tuliifanya kwenye magereza, kwenye vyuo vyetu ya mafunzo, ambapo lengo la ziara hiyo ilikuwa ni kupokea maoni ya uandaaji wa mwongozo wa utoaji taarifa, yaani malalamiko, katika vyuo vya mafunzo hapa Zanzibar. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Chuo cha Mafunzo hapa Zanzibar, maana yake magereza kwa kule bara, pamoja na wadau wa haki za binadamu kutoka Tume ya Haki za Binadamu, Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali DPP, Chama cha Wanasheria Zanzibar, Chama cha Wanawake Wanasheria Zanzibar ZAFELA, Jukwaa la Haki Mtoto Zanzibar CRF, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu AGC, pamoja na Mahakama Kuu ya Zanzibar, tumekamilisha mchakato wa kupokea maoni ya uboreshaji wa rasimu ya mwongozo wa mawasiliano na utoaji wa malalamiko ya haki za binadamu, yaani kwa Kiingereza Communication and Complaint Guidelines, kwa wanafunzi, maana yake wafungwa, pamoja na wale watuhumiwa walioko mle ndani kwa hapa Zanzibar. Wadau kwa ujumla tumefanikiwa kufanya ziara fupi ya ukusanyaji wa maoni katika vyuo vya mafunzo vilivyopo Unguja na Pemba, ambapo kamati hii imefanikiwa kutembelea vyuo vya Hanyegwa mchana na Kinua Miguu manake hapa mjini Unguja, na vyuo vya Tungama na Wete vilivyopo wilayani Wete kisiwani Pemba. Katika ziara ya hiyo, wadau tumefanikiwa kupokea maoni na mapendekezo kutoka kwa wanafunzi, wanawake, wanaume, pamoja na watoto waliopo katika mkinzano wa kisheria. Kwa ujumla, ziara hii ilifanyika tarehe 13 na 14 na takriban ya wanafunzi kwa maana yake wafungwa pamoja na watuhumiwa 200 tuliweza kuwafikia. Katika ziara hii kati ya hawa tuliowafikia 200, 20 ni watoto, 25 ni watoto, 20 ni wanawake na wengine 155 ni watu wazima wa kiume. Kwa hiyo timu yetu hii ya wadau ya haki za binadamu pamoja na wadau wa sheria tumeweza kukusanya maoni kutoka katika taasisi za kiraia pia, ambazo kwa ujumla ya taasisi za kiraia maanake NGO hapa Zanzibar kwa Unguja na Pemba 50 tuliweza pia kukutana nao na wakatoa maoni yao kuboresha mwongozo huu, na lengo tu ni kutaka kwamba wadau ambao ni wahusika wa masuala ya sheria na haki hapa Zanzibar nao waweze kutoa maoni yao kwa namna gani mwongozo huo unaweza ukawa na tija katika kustawisha vyuo vyetu vya mafunzo hapa Zanzibar. Mwongozo huu umelenga kuboresha hali ya mawasiliano na utoaji taarifa na malalamiko katika njia ambazo sasa zitakuwa rasmi na zitakuwa zinasimamiwa na magereza yenyewe kwa kushirikiana na wadau wa haki za binadamu hapa Zanzibar na taasisi zingine za kiserikali. Miongozo hii imetumika katika magereza mbalimbali au vyuo vya mafunzo duniani kama njia ya kulinda haki za walioko kizuizini, na hasa pale wanapokuwa na malalamiko lakini wanakosa njia sahihi za kuziwasilisha. Hii ni kwa lengo la kuboresha mchakato mzima wa utoaji maoni kwa njia rahisi itakayowezesha malalamiko na mapendekezo ya wanafunzi, maanake wafungwa, kufanyiwa kazi kwa wakati ili kukuza ustawi wa haki zao, lakini kukuza ustawi na mahusiano baina ya viongozi wa vyuo vyetu hivi pamoja na wafungwa, maanake wanafunzi kwa upande wa huku Zanzibar. Kwa hiyo kwa ujumla ndio lengo la kuwa na mwongozo huu, na tunashukuru kwamba magereza, manake vyuo vya mafunzo, uongozi wa chuo cha mafunzo hapa Zanzibar ndio walianza kuja na wazo hili.
Na mwongozo kama ilivyoelezwa awali kwamba ili wazo tulikuwa tumelianzisha sisi ni moja ya takwa la binadamu kwamba mtu tulikuwa tujarasimisha. Kwa hiyo lengo la mwongozo kuja kurasimisha ule utaratibu ambao tuliokuwa tunao zamani.
Kwa hiyo kwa kuendelea na taarifa yetu niseme kwamba wanafunzi pamoja na watetezi wa haki za binadamu waliweza kutoa maoni yao kwa lengo la kuweza kuboresha huu mwongozo, na hii niseme itakuwa sasa kama ni moja ya njia ambayo itaweza kurasimisha huu taratibu ambao tuliokuwa tunao. Lakini niseme tena kwamba mwongozo huu kwa sababu ni swala la mashirikiano, kwa tumeweza kushirikiana na wenzetu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu katika kuandaa, ambao kwa niaba ya Chuo cha Mafunzo nilishiriki mimi mrakibu mwandamizi Seif Mambari Makungu, lakini kwa upande wa mtandao wakili msomi Bwana Onesmo, yeye of course alishiriki kwenye kuandaa. Kwa hiyo timu ya wataalamu ambao waliandaa mwongozo huu imeweza kufafanua kuwa mwongozo huu unatarajia sasa kutoa suluhisho la mfumo wa kudumu hasa katika utoaji wa malalamiko, lakini pia upokeaji wa malalamiko na namna gani ya kuweza kuchukua hatua za haraka pale ambapo hatua hizo zinapaswa kuchukuliwa. Lakini pia sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa mtandao tumeweza kuanzisha mazungumzo of course kwenye maeneo mengine ambayo tunahitaji kushirikiana, kwa mfano kwenye eneo la kuandaa sera ambayo tunahisi kwamba ndiyo muhimu na ndiyo chombo kikuu katika kuendesha taasisi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wazo hili limepokelewa na sasa wenzetu wanafikiria namna gani ya kuweza kushirikiana na sisi ili kuweza kukamilisha kuandaa huo waraka muhimu. Kwa hiyo niseme kwa mashirikiano haya, mbali na ziara, lakini pia tuna masuala mengine ambayo tunafikiria kushirikiana. Kwa mfano hivi karibuni tumeandaa utaratibu wa kufanya mapitio ya sheria yetu ambayo niseme kwamba ni ya muda mrefu tangu mwaka 1980, na lengo la mapitio ni kuweza sasa kuincorporate vile vitu vizuri ambavyo vinajitokeza kutokana na miongozo ya kimataifa ambayo ipo sasa hivi ambayo inasimamia vizuizi. Lakini pia kipindi cha wiki mbili, niseme katika kipindi hichi hichi ambacho tunakuwa nacho na wenzetu kwenye mashirikiano, pia tumeweza kushiriki kwenye mkutano muhimu sana ambao ulikuwa una lengo la kuzindua taarifa ile ya mahitaji ya Mahakama Kuu ambayo sisi kama chuo cha mafunzo tuliweza kualikwa, na katika shughuli ile mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lengo la ushiriki wetu na sisi kutoa maoni yetu, ikiwa kama ni sehemu ya wadau wa haki jinai, tuna nafasi ya kuweza kutoa maoni ili kuweza kuimarisha mfumo huu wa haki Zanzibar.